E bwana, baada ya kutamatika mchezo wa hapo jana, timu imerejea tena kwenye kiwanja cha mazoezi, ni si pengine ni hapa hapa Amani kwenye viunga vya mazoezi. Pembeni yangu niko na meneja wa kikosi chetu Walter Harrison. Habari za kambi yetu?
Tunamshukuru Mungu.
Sawa.
Tuko vizuri baada ya mchezo wetu wa fainali ya Kombe la Muungano hapo jana. Yes, matokeo hayakuwa mazuri kwa maana sio kile ambacho tulikuwa tunakitegemea sisi kama Young Africans, lakini ni sehemu ya mchezo. Tunakubaliana na kile ambacho kimetokea jana na tayari tumeshakizika hapo siku ya jana. Tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa ligi kuu unaofuata dhidi ya Simba tarehe 3 pale Meja Jenerali Isamuhyo, na kila kitu kinaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Tutakuwa hapa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutarejea Dar es Salaam kuhakikisha tunaenda kukamilisha maandalizi yetu na kuelekea imara kabisa kwenye mchezo wetu siku ya Jumapili, na tukijaliwa tunategemea kuweza kufanya kile ambacho watu wengi wanakisubiria, si kingine bali ni kuweza kuzipata point tatu na kuendelea na malengo yetu ya kuhakikisha kwamba tunatetea kombe la ligi kuu ya Tanzania Bara.
Mmoja ametuponyoka kama ulivyosema, imepita. Wanasema ndege mmoja aliyeko mkononi ni wa thamani kuliko ndege 1,000 walioko porini. Vijana wetu tulionao hivi sasa, kwa maana ya kikosi chetu, hali ya kikosi kwa maana ya utimamu wa kimwili ukoje? Tumefanya recoveries, kuna changamoto yote tumeipata siku hapo jana?
Jambo kubwa ambalo tunamshukuru Mungu ni kwamba tumeweza kuwa na mchezo ambao haukuwa na majeraha makubwa kwa wachezaji wetu so far. So kutoka kwenye idara ya utabibu wameweza kuwasilisha ripoti yao leo na hakukuwa na ishu yoyote ambayo ilikuwa ni ngumu au kubwa. So far kikosi kiko vizuri kabisa, tuko salama na tunaamini tutakuwa hivyo mpaka siku ya Jumapili.
Morali ya timu kuelekea mechi, mashabiki yako, rai yako ni nini?
Kikubwa pale unapojikwaa sio vizuri kuangalia ulipojikwaa, unaangalia pale ambako utaenda kuangukia patakuwaje. So kwetu sisi tumeshafanya kazi yetu kwa maana ya kuweza kuongea na kundi zima la wachezaji ambao wako hapa na wameweza kupokea very positive kile ambacho kimetokea, na ni moja ya driving force yetu kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Kwa mashabiki wetu tunaamini kabisa wamekuwa disappointed kwa kile ambacho kimetokea jana. It's understandable kwa hali yoyote unakuwa unahitaji kushinda kila kitu ambacho kinakuja mbele yako, lakini kuna nyakati unapata disappointment kama ambazo imetokea jana. Kikubwa tunatakiwa kuwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunaungana kuelekea siku ya Jumapili kwa kila njia, kwa kila hali, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja na tunaenda kutimiza kile ambacho tumedhamiria.